Tanzania yang'ara katika ulinzi wa amani nchini Afrika ya Kati. Kikosi cha saba cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania kinachohudumu nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati chini ya mwavuli wa Umoja wa Mataifa katika ujumbe wa MINUSCA kimetunukiwa nishani za Umoja wa Mataifa hii leo Septemba 10 mwaka 2024 nchini humo. Akitunuku nishani hizo, kamanda wa vikosi vya Umoja wa Mataifa katika ujumbe wa MINUSCA Luteni Jenerali Humphrey Nyone amewapa salamu za pongezi kutoka kwa mjumbe wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa katika ujumbe wa MINUSCA Bi Valentine Rugwabiza. Luteni Jenerali Nyone amesema toka kikosi kilipoanza jukumu katika robo ya mwisho mwaka 2023 kimetekeleza majukumu yake ya ulinzi wa amani kwa weledi na kuweka mazingira salama na tulivu kwa wananchi wa Jamhuri ya Afrika ya Kati kuendelea na shughuli za kiuchumi na za kijamii, lakini pia kuwezesha mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa kutekeleza majukumu yake kwa urahisi. Aliendelea kusema nishani hizi zinazowapa ni uthibitisho wa kutambua mchango mzuri wa kazi mlioifanya hapa nchini Afrika ya Kati kwa kipindi cha takribani miezi 10. Kwa upande wake, kamanda wa kikosi hicho Luteni Kanali Joseph Mushilu amesema tunapoelekea kukamilisha jukumu letu, tunakushukuru kwa ushirikiano wako na vikosi vingine vinavyotuzunguka. Pia na kuhakikishia hali ya usalama ni tulivu na ni matumaini yangu jukumu hili litatekelezwa na Tani Barat ya 8 kwa utimilifu kama ilivyokuwa kwa kikosi cha saba. Aidha, sherehe hizo kamanda alitoa shukrani zake za dhati kwa niaba ya maafisa wa askari wa kikosi hicho kwa kamanda huyo wa vikosi vya ujumbe wa MINUSCA. Umoja wa Mataifa hutunuku nishani za heshima kwa walinda amani kila mwaka kutambua mchango wao katika ulinzi wa amani maeneo mbalimbali duniani. Sherehe hizo zimefanyika makao makuu ya kikosi hicho katika mtaa wa Greenfield mjini Berbera, zikihudhuriwa na wawakilishi wa mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa, viongozi wa serikali na wananchi wa nchi hiyo.
The Special Representative of the Secretary General and Head of Mission, Madam Valentine Rugwabiza, all MINUSCA staff, both civilians and military, and indeed on my own behalf, to sincerely commend Tanzanian contingent number 7 for your contribution to this mission. As already alluded to by Chief Yuan, this contingent was inducted in the mission in the last quarter of last year, 2023. So far, you have carried out all your assigned tasks diligently and in a professional manner. Despite numerous hurdles along the way, the contingent faced during the implementation of your mandate, but you remained resolute, grit and determined to fulfill all the obligations that were assigned to you. That I can say, job well done. Distinguished guests, ladies and gentlemen, allow me once more to remind us that the military component is charged with the responsibility of providing a secure environment that can allow other components of the mission to function, such as supporting the peace reconciliation, protecting basic human rights, and facilitating the delivery of humanitarian assistance, of which you have been doing throughout your tour of duty. In this regard, therefore, I think you deserve special recognition for your achievements. The medals that have been presented to you here today are a testimony and symbol of pride and recognition of your contribution towards the restoration of peace of this country. I want to thank you all for your unwavering support and the invaluable services you have rendered so far. Distinguished guests, ladies and gentlemen, let me point out some of the accomplishments of this contingent. Tanbat 7 was extremely, extremely instrumental in the sector, especially in this part of the sector. Among the notable operations that were conducted were joint operations with our colleagues, the FACA, ISF, mainly to secure the Dirapoko North axis and Nola Town, aimed at undermining the freedom of movement of armed groups, ensure a safe and secure environment For our local leadership and population to function. In close coordination with the UNHCR, you successfully protected and escorted returning refugees from Gambula up to here in Berberati.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.